Asifiwe. Ni Emmanuel Hossana Church, ni Pastor Shukuru kutoka kanisa la Emmanuel Hossana Church. Nataka niseme jambo moja kwa ajili yako. Kuna wakati mwingine umepita sehemu, lakini katika kupita umejikuta kwamba hali imezidi kuwa mbaya. Nataka nishukuru kwanza Mungu, lakini ufahamu kwamba Mungu anakupenda. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, natangaza neema yako, natangaza kibali chako Mungu kwa dakika hii. Nahitaji nguvu zako zitawale, nahitaji wingu lako liatamie mahali hapa, na kila yeyote anayetutazama Bwana apokee nguvu zako, apokee neema yako, apate faraja mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana, nazidi kukuinua leo. E Bwana, nazidi kukutukuza leo. E Bwana, nazidi kuabudu leo, maana utatenda, maana utajibu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kipindi kimoja kilifika kwa ajili ya Israeli. Walikuwa kwenye mateso, walikuwa kwenye mapito, walikuwa kwenye ziki, walikuwa kwenye hali sitofahamu. Lakini katika kipindi hiki walikuwa wamekata tamaa. Lakini tazama, nabii Yoeli, Mungu anampa ufunuo kwa ajili ya taifa teule la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yoeli 2 mstari wa 25 anasema hivi: tazama, nitarudisha hiyo miaka iliyoliwa na nzige, parare, madumadu na tunutu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tunaona Mungu hapa alikuwa anaanza dili na urejesho wa Israeli. Alikuwa anapambana kwa ajili ya urejesho wa taifa teule. Lakini katika kupambana ni kwamba Mungu alidili na Yoeli na akadili na Israeli. Lakini ili Israeli waweze kupata ufahamu, waweze kusikia vile Bwana anavyoenda fanya urejesho kwa ajili yao, ilibidi apite kwa Yoeli. Unajua kuna wakati huwezi kupokea kitu bila Mungu kutumia mtumishi wake. Ni kwamba watumishi wa Mungu sisi ni spika wa Mungu. Watumishi wa Mungu sisi ni mabalozi wa Mungu. Kwa hiyo tunaona Mungu anazungumza na Yoeli kusema kwamba waambie Israeli, mimi Mungu nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige, miaka iliyoliwa na parare, miaka iliyoliwa na madumadu. Oh, haleluya, haleluya. Lakini miaka iliyoliwa na nzige na parare na tunudu na madumadu nini? Sio nzige na parare na madumadu kama inavyosomeka hapa, bali yalikuwa yale mataifa yaliyosumbua Israeli, zilikuwa zile falme zilizotaabisha Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona ni kwamba Mungu anaanza dili na urejesho. Mungu anazungumzia nabii wa Bwana, ongea na taifa hili, ongea na watu hao, ongea nao kwamba mimi Mungu nitafanya urejesho. Oh, haleluya. Yawezekana maandiko haya kama vile tumetoka kusoma, hii ni historia imeandikwa kwa ajili ya Israeli. Tutakaposoma tufahamu yaliyowapata Israeli. Lakini kwa safari hii ni ujumbe wako, sio Israeli tena, ni wewe mtoto wa Mungu unayenitazama. Yawezekana na wewe kuna wafalme wamesimama, kuna wafalme wameinuka, wamekuwa wakitaabisha maisha yako kila siku, wamekuwa wakiharibu maisha yako kila siku. Unajua Biblia inasema kwamba Israeli wazaliwa wa kwanza wa Mungu, Israeli taifa teule, ni kwamba taifa limetengwa pembeni kwa ajili ya mapenzi ya Mungu, kwa ajili, oh haleluya, haleluya. Lakini walitaabika, lakini walizoifishwa, lakini walipitia mambo magumu mengi sana. Pamoja na ugumu waliopitia, Mungu anasema nitarudisha miaka iliyoliwa. Tunaposema neno kurudisha ni neno urejesho. Haleluya. Na kwamba tunaposema urejesho ni kwamba Mungu anaanza dili na vitu vilivyopotea. Tukisoma hapa katika Isaya 45 mstari wa 2 anasema hivi: nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa, nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma, nami nitakupa hazina za gizani, za mali Zilizofichwa na mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, nami Mungu wa Israeli. Haleluya. Kwa angalia, Mungu hapa pia alikuwa na dili na Koreshi, Masihi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana. Mungu anazungumza, anasema hivi, nitakwenda mbele zako na kupasawazisha mahali palipoparuzwa. Kwa hiyo taifa hili lilikuwa linaishi, lakini mioyo yao imeparuzwa, haki zao zimechukuliwa. Na ndipo Bwana anasema nitakwenda mbele kupasawazisha. Kwa nini Bwana aseme kusawazisha? Ni kwamba yalikuwa mambo ambayo hayaendi sawa kwa Israeli. Katika mioyo ya Israeli palikuwepo na majeraha, palikuwepo na huzuni, palikuwepo na mateso, palikuwepo na ziki, lakini Mungu asiyelala akasema nitapasawazisha. Unajua, tunaposema kusawazisha, kuna watu wanaishi lakini mioyoni mwao kuna majeraha, mioyo yao imebeba madonda. Unaweza ukamwona mtu kwa nje amependeza, lakini huku ndani anaumia, huku ndani ana mateso, huku ndani ametaabika, huku ndani anaishi shida. Mtoto wa Mungu, nataka niseme na wewe jambo moja, ni kwamba Bwana anaenda sawazisha mahali palipoparuzwa. Kuna watu ambao biashara zao zimeparuzwa, afya zao zimeparuzwa, ndoa zao zimeparuzwa, uzao wao umeparuzwa, kila kitu chao kimeparuzwa. Lakini usiku wa leo Bwana akikuona, anaona mateso uliyoyapitia. Bwana akikuona anaona vile unavyolala ukiwa unalia. Bwana akikuona anaona jinsi umekuwa kama yatima. Bwana akikuona anaona vile umekuwa kama mtu asiyekuwa na msimamizi, kama mtu asiyekuwa na kiongozi. Na ndipo Bwana anasema nami nikwambie hivi, Mungu anakwenda mbele zako kupasawazisha mahali palipoparuzwa. Umeonewa sana na nguvu za giza, umeonewa sana na madhabahu ya kifamilia, umeonewa sana na sheria za kifamilia. Bwana anasema hivi, ile nguvu ya madhabahu ya kifamilia pale ilikoparuza, Bwana anaenda kusawazisha. Pale madhabahu ya familia iliko yaharibu maisha yako, Bwana anasema anaenda fanya upya tena. Na anasema hivi, atakatakata malango ya shaba na mapingo ya chuma. Tunaposema malango ya shaba, malango ya shaba ni malango ambayo ni imara, ni tofauti na malango ya chuma.
Yes.
Haleluya. Ndio maana ukiona hata thamani ya shaba na thamani ya chuma ni vitu viwili tofauti. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Bwana anasema nitakwenda kukatakata malango ya shaba. Unajua malango ya shaba ni picha ya lango ambalo shetani amekuwa akilitumia kila siku kuyaharibu maisha yako. Ni lile lango ambalo shetani amekuwa akilipitia kila siku kuingia, na imekuwa ni jambo endelevu. Unajua kuna watu ambao matukio kwenye maisha yao huwa yanajirudia kila mwaka. Shida, unajua kuna familia zingine kila ikifika mwezi wa 10 wa mwaka lazima patokee msiba, lazima patokee ugonjwa, lazima patokee tabu. Ni kwamba hilo tatizo ni picha ya mlango wa shaba, lakini Bwana anasema leo anaenda katakata malango ya shaba na mapingo ya chuma, atakatakata kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye mstari wa 3 Isaya 45 anasema hivi, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, nami Mungu wa Israeli. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana anakuona wewe, kuna mali zimefichwa, kuna hazina zako zimechukuliwa na zimewekwa mahali pasiri, zimewekwa gizani. Shetani anapoiba mali za watoto wa Mungu huwa haziachi nuruni, maana zikikaa nuruni unaweza ukachukua. Anachokifanya huzipeleka katika ufalme wake wa giza, huzificha mahali pasiri, ili akipata watu watakaomwabudu, ili akipata watu watakaofanya nao maagano aweze kuwagawia, aweze kuwapa. Ndio maana kuna watu wengi wanateseka, na baada yao kuteseka kuna watu wanatajirika. Kumbe kuna wengine wanatajirika kwa ajili yao. Unajua, mnapoamini na kusimama, unapokombolewa na uchumi wako unapokombolewa katika ulimwengu wa giza, kuna mtu anafilisika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anasema atakupa mali zilizofichwa sehemu ya siri, zilizofichwa gizani. Mtoto wa Mungu, kama kuna kitu chako kimekamatwa na shetani, kimekamatwa na ibilisi, Kimeweka katika ulimwengu wa giza. Wengine afya zao zimeibwa, wengine wamechotwa michanga za unyao wao, wengine majina yao yapo kwenye makaburi, wengine nafsi zao zipo kwenye makaburi. Na ukumbuke, nafsi ikitekwa, kila kitu chako kimetekwa. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anasema hivi, atakwenda mbele zako kupasawazisha mahali palipoparuzwa, mahali ulipotiwa majeraha, mahali ulipoonewa, mahali ulipotaabishwa. Anasema na ataanza kurejesha hazina. Kama pesa zilichukuliwa, atarejesha pesa. Kama mahusiano yalichukuliwa, atarejesha mahusiano. Kama kibali kilichukuliwa, atarejesha kibali. Kama utawala wao, unajua kuna watu wamezaliwa wakiwa watawala, lakini shetani amechukua utawala wao na anaumiliki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema ni saa ya mabadiliko, ni saa ya ukombozi. Acha kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hivi, utajua kwamba ni mimi Mungu nikuitaye kwa jina lako. Oh, nachoelewa apostle ni kwamba Mungu anajua pia majina yetu.
Yes.
Yes. Ni kwamba Mungu anajua hata miaka yetu.
Ndio.
Mungu anajua hata umri wetu.
Ndio.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anasema utajua kwamba ni mimi nikuitaye kwa jina lako.
Amen.
Ni kwamba pale ulipo Bwana anakuita kwa jina lako.
Yes.
Anasema umeteswa siku nyingi, umeonewa siku nyingi. Anasema mwanangu njoo uliyetaabika. Anasema mwanangu njoo uliyekamatwa na madhabahu ya familia. Anasema mwanangu njoo wewe ambaye umeonewa. Sikia, ni saa ya kuitwa na Bwana. Maana anasema utajua ya kwamba ni mimi nikuitaye kwa jina lako. Nami Mungu wa Israeli. Umesaulika, watu wamesahau jina lako, potezea mbali. Kuna mtu mmoja akilijua jina lako ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ni Yesu Kristo.
Hallelujah.
Watu wengi watalifahamu jina lako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtoto wa Mungu, nataka niseme na wewe jambo. Katika madhabahu ya Emmanuel Hossana Church pale Sinza Lego barabarani, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kongamano kubwa sana ambayo watu wanamuona Mungu. Ni la wiki mbili, na leo tumemaliza siku ya leo, ni kwamba panabaki siku tatu peke yake. Ni siku ya kesho Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kongamano letu litahitimishwa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana, ya tarehe 5 Jumapili hii. Kwa mtoto wa Mungu, popote ulipo, pambana ufike kwenye madhabahu ya Emmanuel Hossana Church. Unaenda kutana na muujiza wako, unaenda kutana na urejesho wako. Watu wamekukejeli, sawa. Watu wamesema huwezi endelea, sawa. Unajua kuna watu wengine wamesema kwamba wewe hutaendelea, wala hukusikia kwamba wameongea. Kuna wengine wamekutamkia maneno kwenye nyumba za waganga wa kienyeji. Kuna wengine wamekutamkia maneno hayo kwenye vyumba vyao vya siri, lakini Biblia inasema Mungu aonaye sirini aliwaona walipokuwa anatamka, na anasema mwanangu njoo, hautakaa kwenye yale magereza yao, hautakaa kwenye vifungo vyao, hautakaa kwenye mapito yao, maana ni wakati wa ukombozi, ni wakati wa kukombolewa, ni wakati wa urejesho. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu ayaguse maisha yako pale ulipo, wewe ambao unaonewa, wewe ambaye umekuwa kila siku ukipitia mapito, mapito huwa yanajirudia, tatizo hili likiisha, tatizo jingine linajirudia, shida hii ikiondoka, shida nyingine inajirudia. Katika jina la Yesu, nguvu ya Mungu ipite kwenye maisha yako, nguvu ya Mungu yahudumie maisha yako. Mtoto wa Mungu, wewe yale unayoyaishi sio maisha yako, bali mfalme wa wafalme anakuita kwa jina lako, anasema mwanangu njoo. Ndio maana hata Yesu mwenyewe alikubali kuacha ufalme wake, alikubali kuacha kiti cha enzi, akashuka hapa duniani, akaja kukufilia wewe, ili wewe utakapoamini na kufahamu nguvu aliyoitumia na kutambua jinsi alivyojinyenyekeza mpaka mauti, ndipo atakaposema mwanangu njoo ulionewa, mwanangu njoo uliyedharauliwa, mwanangu njoo uliyekataliwa. Na anasema njoo, ninakupenda kwa jina lako, kwa miaka yako, kwa unajua watu wanavyokuona na wanavyokuita isikushtue.
Yes.
Watu wanavyokusema isikushtue.
Ndio.
Unajua watu wanaweza wakakusema mchana, usiku wakalala.
Ndio. Yes.
Watu wanaweza wakasema utakufa, lakini wao wakafa kabla hujafa.
Ndio.
Unajua maisha yako hayatokani na wanadamu, maisha yako yanatokana na Mungu.
Hallelujah. Amen.
Kama Mungu amesema utakufa sawa, lakini wanadamu Hawatapunguza hata chochote. Ni wakati wa kuamka. Apostle, unajua kuna watu wamekata tamaa.
Ndio.
Kuna watu wameona kwamba wamesahauliwa, lakini nataka niseme kwamba hakuna hata mmoja ambaye amesahauliwa. Na kuna watu wafalme wengi sana wameinuka kwenye maisha yao.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Apostle, nitaomba leo ongelee kuhusu nzige.
Ndio.
Lakini kabla hujaongelea kuhusu nzige, nataka nitaje namba ya simu. Kuna wale wanaweza wakahitaji kutupata kupitia namba ya simu ili waweze kufika pale Emmanuel Hossana Church Sinza Lego vizuri. Namba ya simu ni 0789 13 15 23. Nitarudia tena 0789 13 15 23. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, ni wakati wako wa rejesho, ni wakati wa neema yako, ni wakati wa kibali chako, ni wakati wa nguvu zako, ni wakati wa neema yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ongelea kuhusu, unajua Mungu alimwambia Yoeli hivi, nitarejesha, nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, tunutu na madumadu.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini ningependa ongelee kuhusu nzige.
Nzige. Yes.
Karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu Prophet Elvis Shukuru. Tunashukuru sana Mungu ametupa neema ya kuwa tena hapa. Kuna mambo makubwa umesema kuhusu habari ya urejesho.
Ndio.
Unajua Nabii Yoeli alipewa neema na Mungu kutabiri na kusema kwamba tazama, Mungu anasema tazama, nitarudisha miaka iliyoliwa na nzige, parare na madumadu, jeshi langu kubwa.
Yes. Oh, Jesus.
Unajua nzige, nadhani kila mtu anamjua. Ni nzige ni aina ya panzi.
Yes.
Nzige ni mdudu ambaye ni aina ya panzi. Na huyu nzige huwa atembei peke yake, huwa wanatembea kwa makundi makubwa sana, wanatembea kwa jeshi kubwa sana.
Yes.
Sasa kazi ya hawa nzige huwa wanatua kwenye mashamba, na wakitua kwenye mashamba huwa kazi yao ni kula majani.
Yes.
Wakitua kwenye miti kazi yao ni kula majani ya miti. Hata niseme kitu kimoja hapa kulingana na kisi mtumishi wa Mungu ametupeleka kwenye kiwango sana. Wewe umekata tamaa, wewe umelia. Na kabla sijaendelea, namba yetu ya simu iko inapita pale chini ya runinga yako, utaiona iko hapo chini, utaifuatilia na itakuwa vizuri kupiga. Hata niseme kitu. Unajua kile kipindi cha Gideoni,
Yes.
mambo Mungu alipomwita Gideoni, Waisraeli walikuwa wametwezwa, walikuwa mpaka wamekuwa maskini. Biblia inasema kwamba wana wa Midiani walikuwa wanakuja kama nzige.
Yes. Yes.
Ukienda kusoma katika ile Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza ukishuka, anasema walikuwa wakija kama nzige na wakalamba chakula vitu vyote vilivyokuwa katika taifa la Israeli. Lakini Bwana anasema kwamba nitafanya urejesho. Unajua nzige maana yake nini? Unajua Yesu anasema nini? Yesu alisema kitu kimoja, anasema hivi, kama wamefanya hivi kwa mimi mti ambaye ni mbichi, itakuwaje kwa nyinyi miti mikavu?
Yes.
Kisha anasema nyinyi mtaitwa miti ya mialoni. Ina maana kila mwanadamu ni kama mti, na kila mwanadamu kama ni mti, ina maana pia na majani ambayo ni utukufu kwake.
Yes.
Lakini kuna roho ambazo zinakuja kama nzige na kula majani yote.
Yes.
Unajua majani ya mti ikishaliwa na mti umekauka. Kuna watu ambao uchumi wao umeliwa, kuna watu ambao ndoa yao imeliwa, kuna watu ambao kazi yao imeliwa na roho ambazo zinakuja kama nzige, na hizi roho zimekula maisha yao, na mpaka sasa wakiangalia matumaini yamepotea.
Yes. Ndio.
Mpaka sasa wakiangalia hawaoni mbele wala nyuma, kwa sababu huyu mdudu ametafuna maisha yao.
Yes.
Lakini sifa zimrudie Bwana. Wao ambao wanatufuata kwenye runinga hii, inawezekana mateso yako yamekuwa makubwa, umeliwa na umepoteza baraka zako, uchumi wako umeliwa, biashara imeliwa, kiroho chako.
Oh, Jesus. Jesus. My God. Jesus.
Unajua kuna mtu mpaka maisha yake ya kiroho imeliwa, mpaka kanisani haendi tena, anasema Mungu ameniacha, Mungu amenisahau.
Yes. Yes. Jesus.
Sikiliza nikwambie, Mungu hajakuacha.
Oh.
Mungu yuko pamoja na wewe, na ni Mungu wa urejesho, anakupenda.
Yes.
Nimependa kitu kimoja ambacho prophet ametufundisha hapa, anasema Mungu anakujua kwa jina lako.
Jesus.
Yako.
Oh.
Inawezekana watu hawakujui, lakini Mungu anajua jina lako. Mungu anajua mateso yako, na kama anajua mateso yako, yeye ni Bwana wa urejesho. Ina maana yeye ni Bwana wa urejesho.
Oh, Jesus.
Unajua Israeli walifika wamekuwa maskini kwa sababu Wamidiani walikuja kama nzige.
Yes.
Biblia inasema walipokuwa wanakuja, walikuwa wanakuja kwenye kipindi ambayo Israeli anataka kuvuna.
Yeah, walikuwa.
Ina maana unajua kuna watu ambao maisha yao kila anapotaka kuvuna katika kile kipindi aliteseka, anatokea baa, uchumi unaliwa, biashara imeliwa, kila kitu jengo kimepotea, mambo yao sio mazuri.
Yes. Yes.
Hata niseme na kitu kimoja, lakini tunapo Mungu amemwambia nabii Yoeli, nitarudisha miaka. Unajua umefikiria kusema kwamba maisha yangu haitainuka tena, biashara haitainuka tena.
Hallelujah. Oh, Jesus. Jesus.
Zile nyakati za faraja, zile nyakati za baraka, zile nyakati za furaha zitarudishwa tena.
Oh.
Zilikuwa nyakati nzuri katika maisha yako. Ulikuwa na ushuhuda, ulifurahia ndoa yako, ulifurahia biashara yako, ulifurahia maisha yako ya kiroho. Lakini leo umechukia mpaka Ukristo kwa sababu ya mapito ambayo unayapitia.
Oh. Jesus. Oh my God.
Lakini kuna Mungu wa urejesho, anasema nitarudisha.
Oh, amen. Yes.
Na arudishaye ni nani? Ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Biblia inasema kwamba tazama, hao watu wametekwa katika mashimo, wamewekwa katika magereza na wameibiwa kila kitu, na hakuna mtu anayesema rudisha.
Oh. Jesus. Oh.
Sikiliza, hakuna mtu. Inawezekana kwenye familia hakuna mtu. Inawezekana, unajua kuna mtu mmoja alikaa kwenye birika la maji miaka 38. Yesu alipokutana naye akamuuliza, wataka kuwa mzima? Akasema sina mtu. Na wewe unawezekana huna mtu mahali ulipo. Ukiangalia maisha yako unaona hakuna future.
Jesus.
Unaona maisha yako unaona kuna giza kubwa, baraka zimeshaliwa, utukufu umeshaliwa, ndoa imeliwa, maisha ya kiroho.
Oh. Oh. Oh.
Unajua adui shetani huwa anapiga vitu ambavyo ni muhimu sana.
Yes.
Anajua kwamba akipiga vile utaachana na Mungu. Lengo lake sio fedha yako tu, lengo lake sio ndoa yako tu, lengo lako sio ajira ulionayo, lengo lake ni kwamba wewe umwache Mungu.
My God. My God. Jesus.
Maana unajua ulimpenda Mungu. Unajua wakati Ayubu shetani alimpiga, alizungumza na Mungu, alimwambia Mungu ni Ayubu anakuheshimu kwa sababu ana mali, Ayubu anakuheshimu kwa sababu ana watoto.
Oh.
Mungu anamwambia basi uguse. Unajua adui anajua akishapiga mali yako, atapiga uchumi, atapiga kiroho chako.
Yes. Amen.
Na akishapiga kiroho, ukishafarakana na Bwana, maisha yako hayana msaada mwingine.
Yes.
Na acha niseme na wewe, kuna yule Mungu ambaye alikusaidia siku zilizopita, amekuja tena kwa ajili yako ili afanye urejesho juu ya maisha yako.
Amen. Yes. Yes.
Unajua Ayubu alipopiga alipoteza kila kitu chote, lakini Mungu akaja kwake akarudisha mara mbili, kwa sababu ni Mungu wa rejesho.
Ndio. Oh. Oh.
Unajua ukifikiria umepoteza maisha, kumbe Mungu ana maisha zaidi ya uliyopoteza.
Oh.
Ukifikiria umepoteza baraka, kumbe kuna mambo mengine. Nzige ni roho zinazotafuna.
Baba.
Nzige ni ishara ya roho za uharibifu. Unajua roho za uharibifu zikija zinapiga mahusiano, zinaweza kupiga hata vitu vya ndani, zinapiga kazi na kula, zinatafuna furaha yako.
Yes. Nakula kabisa.
Unajua mpaka sasa hivi kuna watu hawana furaha ya maisha. Wakiangalia maisha wanasema ni heri kufa, ni heri kutokuishi tena. Sasa nikwambie maisha yako bila sema kwamba ni heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Ina maana pumzi ya uhai ni mtaji wako.
Yes. Yes.
Pumzi ya uhai ni urejesho tena. Pumzi ya uhai inaweza kusababisha ukaacha season mpya.
Oh.
Pumzi ya uhai inaweza kusababisha tena ukarudi tena kwa viwango vikubwa zaidi. Ayubu alipata mara mbili kile alichokuwa nacho.
Amen.
Kuna Mungu wa urejesho. Na ndio maana nataka niseme na mtu mmoja hapa, Mungu nzige walipotafuna Israeli, Mungu akamuinua Gideoni.
Oh, Jesus.
Na ndio maana Mungu pia ameinua mtumishi wa Mungu Prophet Elvis Shukuru, amemweka pale Sinza Lebo kwenye kanisa la Emmanuel Church, ili kupitia yeye ameorganize kitu kikubwa pamoja na watumishi wenzake, ili wale walioibiwa, ili wale waliopoteza, maana urejesho huwezi kufanyika bila mtu.
Uh-huh. Yes.
Ili Mungu afanye urejesho, huwa anainua watu, na watu wanapoinua ni wajumbe wa Mungu kusaidia maisha yako.
Yes.
Kwa sababu Israeli walipopigwa, Mungu alimuinua Gideoni.
Yes.
Na Gideoni aliposimama alivunja madhabahu zote. Unajua kuna roho zingine zinakuja kama nzige kwa sababu kuna madhabahu.
Yes.
Na hiyo madhabahu ya kipepo inaruhusu, kwa sababu madhabahu ni nini?
Hallelujah.
Madhabahu ni jukwaa la kiroho linaloruhusu ulimwengu wa roho kuoperate katika maisha ya wanadamu. Sasa kuna roho zingine ni madhabahu ya familia za watu.
My God.
Ile roho ndio inaruhusu roho chafu zimekuja kama nzige ili kutafuna na kuharibu. Lakini kuna Mungu wa urejesho. Alipomuinua Gideoni akamwambia, vunja madhabahu aliyo baba yako mzazi. Na hiyo madhabahu ilipovunjwa, Mungu akawatoa katika umaskini, akawarudisha tena. Ile roho ilikuwa wale Wamidiani waliotawala juu Kama nzige waliondolewa.
Yes, yes.
Ina maana kuna nguvu inatembea katika maisha yako. Hii nguvu inaruhusu roho zikutafune, ziharibu kila kitu. Zinajua nzige wakija wanakula majani. Majani ni utukufu, majani ni uzima, ni uzima wa mti. Ina maana kuna watu, sikiliza nikwambie, nzige wanaweza kula majani, mtu anaendelea kuishi. Kuna ndoa zinabaki zipo, lakini utukufu umeondolewa.
Umeondolewa.
Kuna biashara imebaki ipo, lakini utukufu umeondolewa.
Yes.
Kuna kazi imebaki ipo, lakini utukufu umeondolewa. Ndio maana kuna watu wako kazini wanataka waache kazi kwa sababu wana furaha, na wanabaki kazini tu kwa sababu wana watoto, wana familia, lakini furaha ya kazi haipo kwa sababu ile roho ya nzige imeshakula hiyo furaha, imekula majani.
Yes. Oh. Jesus. Oh. Jesus.
Unajua mti ukishaliwa majani unapoteza kile utambulisho wake.
Yes.
Unajua tunatambua pia mti sio kwa matunda. Kuna miti mingine tunaitambua kwa majani.
Take it.
Ukiona mtu majani unasema ni mwembe, ukiona majani unasema ni mpera, lakini majani yakishaliwa unakuwa ni kitu cha ajabu, utambulisho wako unapotea.
Yeah.
Kuna roho zinatumika kama nzige, zinaweza kula hata identity yako. Mtu akikuangalia utambulikani tena. Kuna roho za confusion. Kila mtu akikuangalia anaona kwamba maisha yako haina mwanga tena.
Oh, hallelujah.
Lakini kuna Mungu wa urejesho ambaye ni Mungu awezaye kurejesha.
Yes, kuna jambo muhimu sana nimeliongea.
Ndio.
Ni kwamba kazi ya nzige ni kula majani ya mti.
Jani, mti,
Na majani ya mti ni utukufu wa mti.
utukufu, mti.
Haleluya.
Yes.
Na majani yakishaliwa, mti huna tena utukufu.
Yes.
Kwa hiyo kuna kitu kimoja amekigusa hapa kwamba Wamidiani walikuwa wanasubiri Israeli wamelima, ule wakati wa mavuno ukifika, wao wanakuja wanawapiga Israeli. Israeli wanakimbia kwenye mapango, wengine wanajichimbia kwenye mashimo.
Shimo, yes.
Wamidiani wanachukua mavuno wanaondoka.
Ondoka nazo.
Wakishaondoka ndio Israeli tena wanachomoka kwenye mashimo na mapango, wanaanza tena lima.
Pango, lima.
Ni kwamba Israeli walikuwa wanafanya kazi kwa faida ya watu wengine.
Watu wengine, yes.
Walitumia nguvu lakini hawakuona fahari ya nguvu zao walizozitumia. Walitumia bidii lakini hawakuona faida ya bidii yao kwa sababu ya roho ya nzige.
Yes.
Ni kwamba hili taifa la Midiani ni taifa mbaya sana.
Ndio.
Haleluya. Na ndio maana angalia ni taifa mbaya kwa namna gani, Apostle.
Ndio.
Lilimfanya hata Gideon pale Mungu alipomuita, Gideon akaambia malaika, mimi nawezaje kuwa shujaa?
Yeah.
Nimezaliwa kwenye familia maskini, baba zangu maskini, mwenyewe maskini, mdogo sana, itakuwaje?
Maskini. Yako ndogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ni kwa sababu ya ile nguvu iliyokuwa inatumika ya Wamidiani iliyokuwa na operate juu ya wana wa Israeli.
Yes.
Lakini nataka niseme hivi, Bwana yuko hapa leo kwa kufanya jambo katika maisha yako.
Amen. Yes.
Ni kwamba kuna watu wengi vitu vyao vimeliwa, mambo yao yameliwa, hatua zao zimeliwa.
Ndio.
Nimefurahia kitu kimoja ulichokiongea kwamba kuna watu wana biashara lakini imeliwa.
Ndio.
Kuna watu wana ndoa, ndoa imeliwa.
Imeliwa.
Wana ndoa picha, wana ndoa jina.
Ndio. Na.
Kuna watu Mungu atende mema tu.
Ndio.
Kuna watu hapo kwenye ndoa wanaishi pamoja kwa sababu ya watoto tu.
Ndio. Ndio. Sasa hiyo ndo nyingi.
Kuna watu wako pamoja, wengine wameshindwa kutengana kwa ajili ya kuogopa aibu tu.
Ndio.
Acha tu tuendelee,
Watu watasema nini?
watu watasema nini? Kuna watu hapo kwenye ndoa sababu hawana sehemu ya kwenda.
Yes.
Nasema nikitoka hapa nitaenda wapi? Kumbe kuna roho ya nzige iliyoingia kwenye ndoa, ikatafuna ndoa, ikatafuta amani, ikatafuna amani ya ndoa, ikatafuna amani ya biashara, ikatafuna kila kitu chako ambacho kingeweza kukusaidia. Lakini nasema hivi, Bwana anazungumza usiku huu wa leo, nzige zilizoikula majani ya mti, nasema leo Bwana anarejesha.
Haleluya.
Biblia inasema hivi, hata shina iliyokatwa inaweza kuchipuza tena majani.
Tena. Yes.
Haleluya. Na wewe leo unaona, wewe uliyekuwa na picha ya mti ambaye majani yake yameliwa, naona tena majani yakichipuka tena.
Yes.
Maana ni neno la Bwana anasema nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige.
Yeah.
Na maana kama ndoa iliwa na nzige, ndoa inarejea.
Amen.
Kama amani iliwa na nzige, amani inarejea.
Amen.
Kama biashara iliwa na nzige, biashara hiyo inarejea.
Ndio.
Haleluya. Kumbe wewe usikate tamaa wewe. Apostle Alex,
Naam.
unasikia kuna watu wameteseka sana. Kuna watu wameonewa sana.
Sana.
Kuna watu wanapitia kwenye mapito sana. Hebu angalia jinsi huyu Mbabiloni, Babeli alivyosumbua Israeli. Unasema kwa ajili ya nchi ya Babeli.
Ah, Ndugu mtazamaji, kwanza kabisa neno hili ambalo Apostle amezungumza kwa habari ya mti, mti utukufu wake ni majani yake.
Yes.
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 Na yale majani yakipukutika, maana yake tumaini la mti limeondolewa.
Ndio.
Yes.
Mti, wataalamu wanasema mti, yale majani ndio yanatumika kuchavusha, kuleta maji, kufyonza
Ndio.
Yes.
vile maji, kuyafupisha. Kuna zile vitu wanaita chlorophyll kitaalamu. Lakini sasa ninachotaka kusema na mtazamaji ni hivi: mti unaweza ukapoteza tumaini, majani yanaweza yakaondoka kwa ajili ya kipupwe, kwa ajili ya mambo ya changamoto mbalimbali, lakini shina lingali
Amen.
lina nguvu.
Amen.
Bado shina lina nguvu.
Na shina ni nani? Shina letu sisi ni Kristo.
Amen.
Jesus.
Amen.
Kwa sababu kama Kristo yupo, haijalishi hata kama wanadamu wanatutazamaje ama dunia imepata picha gani kwetu. Unaweza ukawa hapo ulipo kuna picha unaonekana, kuna muonekano unaonekana ambao haulizishi, hauna matokeo mazuri, lakini liko tumaini. Prophet ukasema liko tumaini kwa mti uliokatwa.
Katwa.
Kumbe mti unaweza kukatwa lakini ukachipua.
Yes.
Ndio.
Mti unaweza ukatwa lakini mvua zikanyesha na mti ukapata tumaini tena.
Amen.
Lakini mimi nitaka niseme jambo moja. Kuna mjane mmoja kipindi cha Yesu. Yule mjane alipotezewa tumaini.
Yes.
Tumaini la mti ni majani yake.
Yes.
Kwenye majani ndio kunakaa matunda.
Matunda.
Amina.
Yale matunda yale ndio yanakuja kufaidisha watu.
Yes.
Sasa majani yale yakiondoka, matunda yatapata neema kutoka wapi?
Yes.
Lakini majani yakiondoka, pia kuna baadhi ya miti ni kivuli cha watu.
Ndio.
Kivuli, wanakosa kivuli. Wanamuona mtu amekuwa kama ni mahali pa jua kali. Kuna watu kwenye familia ilitakiwa kiwe kivuli cha familia wapate tumaini pale, lakini kivuli kimeondolewa, na kinapoondolewa kivuli, tumaini kwenye familia linaondoka. Na ukitazama kwenye habari ya huyu mjane, tukisoma kitabu cha Luka sura ile ya 7 kuanzia mstari ule wa 11, maandiko anasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano makubwa.
Nine.
Yes.
Wanafunzi pamoja na makutano walifuatana naye. Walikuwa wanategemea kupata kitu, kusikia kitu, kuona kitu. Mstari wa 12 anasema, na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti akichukuliwa nje. Kule tunaona majani yanapukutika, nzige wanashambulia majani, lengo ni kuua mti.
Ndio. Yes.
Yes.
Hapa tunaona makutano ambao wanafuatana na Yesu, lakini kuna mjane analia. Mjane ni picha ya nini? Ni picha ya kanisa ambalo limeachwa, kanisa ambalo limekosa msaada, picha ya watu wa Mungu ambao walikuwa wapate tumaini kwa Mungu, lakini walivunjwa moyo, walipotezewa tumaini, waliondolewa kwenye malengo yao. Sasa nini ambacho anasema hapa? Na alipokaribia lango la mji, pana maiti anachukuliwa nje, na ni mwana pekee wa mamaye, ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Ni mwana pekee. Tulikuwa tunazungumza kwa habari ya picha ya majani. Majani yanapoharibika, tumaini linaondoka. Tumaini la huyu mama ilikuwa ni huyu kijana wake.
Yes.
Alijua kabisa kwamba huyu kijana ni faida ya baadaye, ni baraka ya wengi, ni baraka, ni tumaini la wengi.
Yes.
Lakini alitegemea kabisa kwamba hapa naweza pata kitu chochote, naweza kupata msaada, maisha yameshakuwa ni magumu, changamoto ni ngumu, lakini huyu atakuwa faraja yangu. Nataka nizungumze na mtazamaji wetu. Kuna maisha unaweza ukawa unapitia hapo, changamoto unapitia hapo, lakini kuna jambo ulikuwa umeliwekea tumaini. Shetani anacheza na yale malengo yako.
Oh.
Shetani anacheza na mipango yako.
Oh,
Shetani anacheza na yale matumaini yako. Na ndio maana anasema miaka iliyoliwa na madumadu na tunutu, maana yake matumaini ya Israeli yakaondolewa, malengo ya Israeli yakaondolewa.
akaondolewa. Yes.
Lakini leo liko neno moja ambalo nataka niseme, hata kama watu wataondoa matumaini yako, yuko Yesu anarejesha matumaini yako.
Oh. Jesus.
Hata kama watu wataondoa Malengo yako, yuko Yesu anaweza kuleta tena malengo yako.
Amen.
Hata kama watu wanaweza kukuondoa kwenye mipango yako, hawawezi kuondoa mpango wa Mungu juu yako.
Yes. Amen.
Sikiliza, Israeli ni ngumu kufuta ramani ya Israeli.
Ni
Watajaribu lakini huwezi kufuta kwa sababu ni mbarikiwa. Mtu wa Mungu hapo ulipo wewe ni mbarikiwa.
mbarikiwa. Yes.
Una neema kubwa. Na ndio maana tuko hapa chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Elvis Shukuru, mahali pale Hosana. Kuna neema wiki hii. Kuna baraka wiki hii. Tumekuwa na siku 14, tumeona kama bado hazitoshi.
Ndio.
Watu bado wanatamani vitu, muda uongezwe kidogo. Watu wanatamani mambo yaendelee kidogo. Nataka kusema na mtu wa Mungu, Mungu anakupenda sana.
Yes.
Mungu ana mpango mzuri na maisha yako.
Yes.
Ana haja na wewe.
Yes.
Anataka kubadilisha historia.
Yes.
Huyu mjane historia yake ilibadilika mara moja tu alipokutana na Yesu pale.
Yes.
Mara moja. Wakati anakutana na Yesu hakuwa na tumaini, analia. Yesu akamwambia usilie. Usilie, futa machozi yako.
Amen. Amen.
Mimi niko kwa ajili yako. Na tuko hapa kwa ajili yako pia. Haijalishi umelia kwa miaka mingapi, haijalishi umepotezewa tumaini kwa miaka mingapi, lakini nataka kutangaza kwamba Yesu yupo kwa ajili yako, kwa ajili ya changamoto unayopitia.
Amen.
Kuna watu wengine tumaini lao ni kazi yao.
Amen.
Kazi ndio imekuwa kama mtoto, ndio kama mtoto wa mjane huyu.
Amen. Amen.
Anatafuta afanikiwe kwenye kazi, lakini kazi imekuwa mapito.
Oh.
Shetani hachezi na maisha yako ya kawaida, anacheza na maisha yako ya baadaye.
Oh, Jesus.
Maisha haya ya kawaida hayambabaishi, na ndio maana unaishi. Unaweza ukajiona unaishi, unapita changamoto unaishi, lakini kitu ambacho shetani ana target kwenye maisha ya mtu ni haya ya baadaye. Kesho yako itakuwaje? Maanake shetani anasumbuliwa na kesho, kwamba hii kesho imebeba nini. Kuna mtu kesho yake imebeba utajiri.
Oh, Jesus. Oho.
Kuna mtu kesho yake yeye ni daktari mzuri, lakini unakuta daktari anakuwa mlevi, hana muda wa kukaa ofisini, hana muda wa kufanya kazi vizuri, pesa zikiingia zimeishia kwenye matatizo. Kwa sababu gani? Roho iliyotumwa ni ya kuua hatima.
Oh.
Roho iliyokuwa imetumwa kwa huyu mama mjane ni ya kuondoa ile hatima iliyokuwa mbele ya mjane.
Yes.
Lakini tunataka kutangaza kwamba hata kama watapanga kuondoa hatima yako, Mungu anapanga kuijenga hatima yako.
Yes, yes.
Hata kama watapanga kuvunja mipango yako ya mwaka huu, mwaka 2023, wengine wanasema ni mwaka ambao umekuwa ni mgumu, ni wa taabu.
Yes.
Acha nikwambie, hayo ni maneno ya wanadamu.
Yes.
Neno la Mungu ni kumfanikisha mwanadamu. Neno la Mungu ni kufungua mipaka ya mwanadamu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya sura ile ya 54, maandiko anasema, ewe ulioteswa, uliolia, ulioteswa na tufani. Tufani ni nini? Ni mapito, hali ngumu ya maisha, changamoto mbalimbali. Wengine changamoto zao ni ndoa.
Yes.
Ndoa imekuwa ni shida, hawatamani hata kudumu kwenye ndoa zao. Kuna watu wanatamani kuambiwa hata leo kwamba acha uoe mwingine, anafikiri atafurahi sana, maisha yatakuwa mazuri.
Yes.
Kuna mtu mwingine hata ukimsimulia, ukimwambia habari ya ndoa, hatamani kuingia kulingana na changamoto anazosikia kwa watu za ndoa.
Yes.
Nataka nikwambie, liko tumaini tena, iko neema tena juu yako. Huyu Mungu yuko kwa ajili ya kutengeneza mambo yaliyoharibika yapate kuwa mazuri, mambo yaliyoharibiwa yapate kurejea kwenye neema, mambo ambayo yaliondolewa ule utukufu, ule utukufu ulipoondoka, Mungu aliposimama alirejesha utukufu upya.
Yes.
Na ndio maana akasema nitakurejeshea miaka iliyoliwa na madumadu, miaka iliyoliwa na tunutu na parare, ile hali ambayo iliharibika, hali ambayo ilizoofishwa, hali ambayo iliondolewa. Wengine walipotezewa hata kibali cha kazi, wengine walipotezewa kibali cha maisha yao. Yaani unaishi unakuwa kama jitu tu aliyewe, kama msukule.
Yes.
Maana ile hali ya muonekano imeondolewa, ile hali ya lile tabasamu la rohoni halipo, ile furaha ya rohoni haipo.
Yes.
Lakini Mungu kwa nyakati hizi alisimama kwa mjane akasema hivi, usilie.
Amen.
Aliposimama akasema usilie, wale makutano walikuwa wanashangaa. Kuna watu wanakushangaa, maana wanajua tayari wamekuweza.
Wanasema nini? Yes.
Wanajua umeshawezekana. Walipomshangaa wanasema huyu bwana mkubwa anasema nini? Na hata yule mama pia alipoambiwa usilie, kuna namna Alibaki akijiuliza maswali, huyu anaoninyamazisha ni nani?
Yes.
Na anawezaje kuninyamazisha makutano hao wananizomea? Na kuna watu kazi yao ni kusindikiza matatizo ya watu.
Ya watu.
Oh.
Wanabeba matatizo kuyasindikiza. Sio kila mtu ambaye ni rafiki anataka ufike. Sio kila watu ambao wanalia na wewe kweli wanataka waondoe huzuni yako.
Yes.
Kuna watu wanalia na wewe ili wachimbe kaburi vizuri, waizike hatima.
Ah.
Na kuna watu wanalia na wewe ili walibebe jeneza vizuri kulipeleka makaburini.
Weka makaburini.
Wacha nikwambie, Yesu aliingia huruma. Jambo la kwanza la Yesu alivyolifanya kwa mjane ni huruma. Kumbe Mungu anatuhurumia kila wakati.
Yes.
Mungu anatuonea huruma kila itwapo leo. Iko huruma ya Mungu, mtu wa Mungu. Iko huruma ya Mungu kwenye maisha yako.
Yes.
Iko huruma ya Mungu kwenye mapito yako.
Yes.
Iko huruma ya Mungu kwenye njia zako.
Yes.
Huruma ya Mungu imefunuliwa ili usilie tena. Na ndio maana tuko hapa leo ili huruma ya Mungu iingie kwenye maisha ya mtu mmoja.
Amen. Amen.
Huruma ya Mungu ipite kwenye mapito ya mtu mmoja.
Amen.
Huruma ya Mungu ipite kwenye ndoa inayoteseka. Huruma ya Mungu ipite kwenye mapito ya watoto ya mtu mmoja.
Amen. Amen.
Ikiingia huruma ya Mungu hautalia tena.
Amen. Amen.
Ikiingia huruma ya Mungu hutajuta tena.
Amen.
Mungu ambaye ameruhusu siku ya leo unayotutazama hapa, anaruhusu pia ukafutwe machozi.
Amen. Amen.
Anaruhusu pia ukaondolewe ile hali ya hofu iliyokaa ndani yako. Unajua kuna watu wengine wamepigika kwa ajili ya mlango wa hofu tu.
Amen.
Changamoto zimezidi kuwa nyingi mpaka hofu imetawala. Kuna watu wengine hata akisimama hofu inamwondolea kibali. Sikiliza, hofu inaweza ikakunyima kukutana na watu sahihi. Na hofu inaweza kukunyima kukutana na mlango wa mpango wa Mungu.
Yes.
Hofu pia inaweza ikakunyima kufikia malengo yako. Unajua hofu ni mbaya sana. Hofu inaweza ikamfunga mwanadamu akakosa kukutana na baraka yake.
Yes.
Akakosa kukutana na mtu sahihi wa maisha yake. Akakosa kukutana na lango sahihi la baraka yake. Lakini nataka nizungumze na mtu kwamba hata kama wanadamu wanaweza wakaisukuma hofu kuileta kwako, kazi ya Kristo ni kuiondoa hofu isikae ndani.
Oh.
Amen.
Apostle, kuna jambo umeliongea hapo, ni jambo muhimu sana, kwamba Yesu alimwonea huruma.
Naam. Naam.
Yesu alikutana, alipoingia kwenye lango la mji wa Naini, alikutana kwamba watu wamebeba jeneza, wanalibeba, wanaelekea makaburini.
Naam.
Cha kwanza ni kwamba Yesu alisimamisha wale waliokuwa wamefanya nini?
Yes.
Wamebeba jeneza. Ni kwamba lengo la Yesu kusimamisha wale watu ni ili aweze kurudisha faraja kwa yule mama ambaye ameondokewa na kijana wake.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kuna wakati mambo yamezidi viwango vyako, majaribu yamezidi viwango vyako, kila kona umekosa tatizo, na wengine wanasema vumilia tu ndugu yangu, yatakwisha.
Naam. Atakwisha.
Lakini Yesu anapoingia huwa anasimamisha misiba, huwa anasimamisha vitu vilivyoshindwa kusimamishwa na watu.
Hallelujah.
Yes.
Ni kwamba nimejifunza kitu kimoja hapo, ni kwamba tutakapomruhusu Yesu kupata nafasi kwenye maisha yetu, kuna vitu atavisimamisha. Atasimamisha mauti, atasimamisha magonjwa, atasimamisha. Ni kwamba huyu mama alikuwa hana faraja, mtoto wake wa pekee na anapelekwa wapi? Makaburini. Hana tumaini. Ni kwamba amefiwa na mume, hata mtoto aliyebaki naye na amekufa, na licha ya hiyo ameshawekwa kwenye jeneza.
Na.
Ni kwamba hakuna matumaini tena, faraja imepotea.
Hakuna matumaini tena. Oh.
Lakini ashukuriwe, tunaye Yesu anayetokea wakati hatuna matumaini, na akitokea matumaini tena na kuwa mapya. Unajua, ukisoma kwenye Zaburi ya 34 mstari wa 18 anasema hivi: Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa.
Wow.
Ndio.
Unasikia?
Naam.
Ni kwamba huyu mama alikuwa amevunjika moyo, lakini Yesu alipomkaribia alimfariji. Yesu acha apite kwenye maisha yako usiku wa leo ili kuyafariji maisha yako. Popote ambako umelia, hutalia kamwe kwa jina la Yesu. Na anasema ni yu karibu kuwaokoa wale waliopondeka roho zao.
Yes.
Kuna watu nafsi zao, roho zao zimepondeka. Hata ukimwambia kuhusu Yesu anasema Yesu tumeanza kumsikia, tumezaliwa tunasikia habari za Yesu, anaokoaje? Sikia, Yesu anaponya.
Yesu anafariji, Yesu anainua. Anasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho huwaokoa. Yawezekana mambo unaokutana nao umevunjika moyo, roho yako imepondeka. Ni wakati wa Bwana kukuinua. Na naposema Bwana yu karibu, Biblia inasemaje? Mungu hayuko mbali na sisi.
Amina.
Unapofungua mlango wa kumwamini, anakukaribia, na anapokukaribia, jambo la kwanza analofanya ni kukuokoa wewe, kukufariji wewe.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usiku wa leo ipo nguvu ya Bwana. Unajua tuko hapa lakini nasikia Roho Mtakatifu anazungumza kwamba kuna mtu mmoja anaenda pokea faraja.
Yes.
Unajua kuna watu wamepondeka roho, wako ndani majumbani kwao, akifika nyumbani kwake anaanza kulia. Kuna wengine hata mito imegeuka rangi kwa ajili ya mchozi. Wakifika ndani akitaka lala, usingizi hauji. Kwa nini hapati usingizi? Majeraha ni mengi sana, shida ni nyingi sana, lakini Bwana anasema yu karibu nao waliovunjika moyo, huwaokoa wale waliopondeka roho.
Yes. Amen.
Ndani yako hapana tumaini. Huyu mama, unajua, Yesu Kristo, Mungu akupe neema uweze kuelewa jambo hili linaloendelea. Ni kwamba mume wake amekufa, amebaki na tumaini ya mtoto mmoja, naye amekufa. Licha ya kufa tu haikuishia hapo, amebebwa anaenda kuzikwa, na akishazikwa ni kwamba imekwisha.
Zikwa.
Kuna ndoa ya mtu mmoja ilikuwa inaelekea nao kufa, Bwana anaifufua leo. Kuna biashara ya mtu mmoja ilikuwa inaelekea kufa, Bwana anaifufua leo. Kuna afya ya mtu mmoja inaelekea pabaya, Bwana anaweka afya njema leo. Kuna kazi ya Mungu, unajua kuna vitu vingi vimekufa kwenye maisha yako. Ulikuwa umebaki na tegemeo moja, na ile tegemeo umebaki nalo kama kuna uharibifu.
Yes, prophet.
Umeona?
Amen.
Kuna uharibifu. Lakini ni kwamba Yesu alikuja kufufua kile kilichokuwa kimebaki ambacho watu wamekibeba kwenda wakizika. Yawezekana wao ambao wamebeba ile kitu wanachokitegemea ni wachawi.
Ndio.
Wenda ni maneno ya laana, ni laana za ukoo, ni laana za familia, ni laana za marafiki.
Ndio.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza kawa rafiki yako akakusogelea, lakini mkiachana anaanza laani maisha yako, asifanikiwe, asipige hatua. Hawa pia ni picha ya wale watu walikuwa wamebeba jeneza ya yule mtoto wa mama mjane, wameenda kuzika, lakini Yesu hakuona kwamba wamebeba.
Yes.
Yesu anachokijua ni kuja kufariji yule mama, ni kuja kuponya ile roho iliyopondeka.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu, na wewe kila kitu chako kimebebwa na kinaelekea makaburini, kikapate uzima leo, kikapate ufufuo leo. Mungu hata kuacha kamwe. Mungu.
Unajua prophet, kuna kitu kimoja nimebarikiwa nacho sana.
Yes.
Unajua kuna misafara miwili ilikuwepo pale. Kuna msafara mmoja ulikuwa unapeleka kuzika.
Hallelujah.
Yes.
Ule msafara ambao unajua kuna watu ambao wanaweza kuwa karibu na wewe.
Yes.
Hawakusaidii kuponya kile kinachokufa.
Yes.
Wanakusaidia kuzika kinachokufa. Kuna watu wanakusaidia uzike ndoa yako vizuri. Kuna watu wanakusaidia uzike biashara yako vizuri.
Ndio.
Lakini kuna wakati Yesu alifika, alisimamisha msafara. Unajua kuna vitu vinaenda kusimama.
Jesus.
Vitu ambavyo vilikuwa vinakupeleka katika makaburi.
My God.
Vinakupeleka katika ule msafara ni sharti. Unajua kuna misafara ya wachawi wanaandamana na wewe.
Yes.
Misafara ya ombea wanaandamana, lengo lao si kukuokoa, lengo lao ni kusaidia uzike kile ambacho ni nguvu yako.
Wamehakikisha mpaka na ulichonacho kimezikwa.
Kwamba unajua kuna wengine walienda ili wahakikishe kwamba ni kweli imeingia kaburini. Kuna watu wanasogea ili lengo lao ni kwamba wahakikishe umezama. Na jambo alilofanya la pili, unajua alishika lile jeneza.
Oh.
Unajua jeneza ambalo lilikuwa linambeba yule mtoto, alilishika. Sasa alipolishika ndio akamfufua. Unajua kuna nguvu fulani ya makaburi, kuna nguvu ya mauti ambayo imevamia sehemu moja ya maisha. Unajua Yesu anapokuja anaharibu hiyo nguvu.
Amen.
Unajua usiku wa leo kuna mtu mmoja tuko tunasema naye, kuna nguvu ya mauti, kuna jeneza tayari lishabeba biashara yake, lishabeba Ukristo wake, linampeleka taratibu katika makaburi ili kuhakikisha amepotea.
Amen. Yes. Yes. My God. Jesus. Yes.
Lakini Yesu alipofika, kitu cha kwanza alivunja, alishika ile jeneza.
Jeneza.
Unajua kuna nguvu ambayo inashikilia maisha ya wanadamu.
Oh, my God.
Yesu anapoinuka, unajua Yesu ni tofauti na wanadamu.
Hallelujah. Ndio.
Wanadamu wanapokuja huwa wanajaribu kupambana na tatizo, Lakini Yesu hapambana na tatizo. Yeye anapambana na vyanzo vya matatizo.
Yes.
Ili kwamba anakata mizizi ili pasiibuke tena kitu.
Apostle, kuna kitu ambacho umekiongea kwamba palikuwepo na misafara miwili.
Miwili.
Kwamba msafara wa kwanza ulikuwa ya watu walienda kumzika yule mtoto.
Yes.
Msafara wa pili ulikuwa ni wa Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Si ndivyo?
Ndio.
Lakini msafara wa kwanza uliobeba ulikuwa na nguvu kwamba unaenda kisha unamzika mtoto. Lakini msafara wa pili ulikuja na mamlaka ya kuzuia wale wanaenda kuzika.
Mamlaka. Ndio.
Unajua kuna watu pakitokea watu ambao wanaota jini mahaba na wewe uko ndani.
Ndani.
Watu ambao wanapigwa na malaria na uko kwenye msafara watu wa malaria. Watu walioachika na wewe uko ndani.
Msafara wa kifo. Unaota tu makaburi.
Kwenye msafara wa kuachika na uko miongoni mwa kwenye msafara wa kupelekwa kwenye maziwa na uko kwenye huo msafara.
Kwenye msafara huo.
Lakini ni kwamba usiku wa leo Bwana kuja kukutoa kwenye huo msafara, na ataupiga huo msafara na utasimama na unaenda sambaratika kwa jina la.
Haleluya. Na anakusimamisha. Utasimama. Haleluya.
Unajua tufanye maombi.
Amen. Ndio.
Kuna watu wameonewa.
Amina.
Kuna watu wameteseka.
Haleluya.
Kuna watu wameingizwa kwenye misafara ya kupoteza fedha.
Ndio. Ndio.
Unajua, yani mjini leo wametapeli watu 10. Umo miongoni mwa watu waliotapeliwa. Leo watu wamepata hasara, watu 20 wamepata hasara kwenye biashara.
Na
Uko miongoni mwa hiyo misafara tunaisimamisha leo.
ndio.
Watu ambao wamepata na wao miongoni mwa wapata pressure.
Ndio.
Hiyo yote ni misafara. Yesu alipokuja ni kwamba alizuia ule msafara haukuendelea.
Ule msafara akausimamisha au kuendelea kusimama.
Na Yesu alipotokea, oh Yesu Kristo, ni kwamba hakuna kilichoendelea tena.
Unajua Prophet, nimependa sana unaposema ule msafara ulipokuwa ukimbeba ule mtoto, Biblia inasema nini? Yesu aliposhika hiyo jeneza alimwambia kijana inuka.
Yes. Inuka.
Sasa alipoinua kijana, kitu kimenifurahisha ni kwamba alimchukua akamrejesha kwenye mikono ya mama yake.
Hapo.
Wajua kuna vitu vilivyokufa vinaenda kurudia kwenye mikono ya watu.
Yes.
Kuna mambo yaliyokufa Yesu atayasimamisha, yatasimamisha hiyo misafara na kukurudishia.
Amen.
Unajua, sio kwamba Yesu alishia tu kwamba kijana inuka. Alimchukua yule kijana akamrudisha kwenye mikono ya mama yake.
My God, my God, my God.
Ina maana Yesu kazi yake ni kwamba anasimamisha misafara, misafara ya magonjwa, misafara ya kupoteza, misafara ya kipepo na kichawi. Na baadaye atavunja hiyo nguvu inayopeleka kitu chako katika makaburi, na zaidi akimaliza hapo anakurudishia.
Oh. Yes.
Kuna watu Yesu anaenda kuwarudishia afya yako.
Yes. Ni kwamba usiku wa leo pale ulipo, amini sasa, msafara wako unaenda simama kwa jina la Yesu.
Amen. Simama. Amen.
Upo, unajua Wakorinto anasemaje? Wakorinto anasemaje? Kwa utu wetu wa ndani ujapochakaa, wa nje ukichakaa, ule utu wetu wa ndani hufanywa upya siku kwa siku. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mema. Ni kwamba usiku wa leo Mungu anaenda fanya jambo kwenye maisha yako. Mungu anaenda jitukuza kwenye maisha yako. Mungu anaenda dhihirika juu ya maisha yako. Oh, haleluya, haleluya. Niombe juu ya mtoto wa Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, kila roho za uharibifu, kila roho za kipepo, kila roho za tunazipiga, jeneza iliyobeba, e Bwana, hatima ya mtoto wa Mungu tunaliteketeza kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu wa urejesho, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Kila jeneza iliyobeba uchumi, iliyobeba ndoa, iliyobeba Ukristo, iliyobeba mafanikio, tunaivunja roho ya uharibifu inayotembea kama nzige ili kutafuna, tunaipiga kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Uchumi urudishwe, afya irudishwe, maisha ya kiroho irudishwe.
E Bwana, kwa jina la Yesu. Amen.
Tunabariki wanatusikia, magonjwa yakaachie, afya ikarudie kwako.
Amen. Amen. Amen.
Tunatangaza uponyaji, pokea muujiza mama kwa jina tukufu la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu. E Bwana Mungu aliye hai, yule aliyekuwa amelia na kukata tamaa asikate tena tamaa.
Asante.
Yule alikuwa ameonewa, amekataliwa na ndugu, amekataliwa na familia, kuanzia dakika hii tunafanya ukombozi. E Bwana, yule uchumi wako umebebwa, e Bwana, yule afya yake imebebwa, e Bwana, msafara na usimamisha na rudisha kwa ule ulikotoka katika jina la Yesu. Bwana fanya haki, e Bwana tenda mema, e Bwana sawazisha mahali palipoparuzwa. Mungu aliye hai, dhihirika kwa dakika hii, onekana kwa dakika hii, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Tumerudi tena hewani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba ni wakati wa urejesho, ni wakati wa neema yako. Shetani unajua alikosea. Shetani alikosea, angekuwa jana, kwa sababu bado upo hai. Amekosea. Ni wakati wa uhuru, ni wakati wa ukombozi.
Amen.
Unajua Apostle, kuna kitu kimoja nakipenda Yesu alichokisema, alisemaje? Njoni kwangu ninyi mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Je, sasa wewe umelemewa na mzigo gani? Wewe umeteseka na nini? Na mimi Mungu ameniteua ili kuweza kupambana na mizigo iliyopo juu yako. Kanisa linapatikana Sinza Lego. Kanisa lenyewe ni Emmanuel Hossana Church. Ni pale Sinza Lego barabarani. Utaliona kanisa kubwa la vioo, ni kanisa lenye AC ndani, AC full carpet, utakutana limetandikwa carpet kuanzia mlango wa kuingilia mpaka juu kanisani. Yaani ukifika tu pale Sinza Lego utaona kanisa Emmanuel Hossana Church. Ni kanisa pekee yake liko barabarani, kanisa la vioo liko gorofani kabisa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza piga simu na kutuma message ili kwa maombi na kuelekeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumekuwa nazungumza kuhusu huyu mwanamke ambaye ni mjane, mume wake amekufa, amebaki na mtoto wa pekee, alafu na mtoto wa pekee naye amekufa, amebaki hana tumaini.
Ndio.
Hivi unajua mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao wanateseka sana, kuna watu ambao wana shida sana, kuna watu ambao siku zote za maisha yao ni kulia. Unaona ni kama matatizo huwa yanakuja yamebebana hivi. Unakutana leo tukio hili limetokea, kesho kuna hili tukio, na kesho kuna hili, na kesho kutwa kuna hili.
Yes.
Lakini mtoto wa Mungu, acha nitangaze kwa jina la Yesu Kristo, matukio yote yanayotokea kwenye maisha yako kuanzia sasa nayasimamisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umenenewa maneno mabaya kila siku, umekuwa mwenye matatizo. Kuanzia dakika hii hayo matatizo nayazuia kwa jina la Yesu. Nataka niseme hivi, yale wanaosubiria ya kupate hayatakupata kamwe, yatawapata wao kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza ukapiga simu pale chini tu kuna namba ya simu, unaweza ukapiga na ukatuma message ili tuweze kusikiliza na uweze kupata maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Apostle.
Asante sana Prophet. Unajua, acha kabla sijaendelea niseme na wewe ambao unaye mtazamaji wetu kwamba kanisa linaitwa Emmanuel Hossana Church.
Church.
Ni pale Sinza Lego. Kanisa liko juu gorofani, kanisa la vioo. Na kitu ambacho ningependa kusema na wewe ni kwamba unaweza kutupigia simu hapo kwenye namba. Unajua unapotoka Shekilango kanisa liko upande wa kulia. Na unapotoka Sinza kanisa kuna mtu anapiga simu.
Kuna mtu mmoja anapiga simu. Hello. Hello.
Unaweza kupunguza sauti ya runinga yako.
Mwingine anapiga simu hapo. Hello.
Halo, sasa hivi.
Salama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante. Mimi nimesasa hivi kuja unaongea pale ukaacha tukatoa namba ukasema shida yote anipigie bwana nakupigia bwana mimi na matatizo mchungaji.
Una matatizo gani nikusaidie?
Yaani kila anachokifanya kifanikiwi mpaka kizazi changu chote, yani hata sielewi yani kuna matatizo gani, yani watoto na maisha yao ndio hivyo hivyo.
Aya mama, acha nisimamisha matatizo yako kwa jina la Yesu Kristo. E Bwana, naachilia nguvu kama vile ulivyoingia kwenye mji wa Naini ukasimamisha jeneza, na haya matatizo kwa huyu mama nasimamisha kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina
Kuanzia sasa naondoa shida, kuanzia sasa naondoa matatizo.
Jina la Yesu.
Roho Mtakatifu pita na kumhudumia katika
kila roho
Kwa jina la Yesu.
jina la Yesu, asione shida,
piga kama
Roho chafu zote, roho za vikwazo,
asione tabu. E Bwana Yesu, kuanzia
piga
roho za mauti, mauti yote ikavunjwe
sasa namuinua katika jina la Yesu.
shuhudia mkono
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unapatikana wapi?
Tegeta.
Tegeta. Mama, karibu sana. Tunaendelea na kongamano letu, litaisha Jumapili na kesho Ijumaa tunaendelea na kongamano ni kuanzia saa 10, na ukipata nafasi kesho saa 8 nitaweza nikakutana na wewe, nitakuwepo kanisani pale kuanza kukutana na watu, kuwasaidia watu.
Kwa hiyo basi Mzalendo nikishuka na naulizaje?
Yaani ukifika Sinza Lego unaliona kanisa kile kile kituo, yani kituo cha Sinza Lego hiki kanisa utaliona ni kubwa hapa la vioo, utaona tu imezungushwa maisi. So unaona tu AC zimefungwa kwa nje pia zenyewe. Kwa hiyo utaingia humo ndani, ni kanisa kubwa sana, lenyewe liko barabarani.
Hivyo leo tulikuwa na Shekilango pale.
Hapo Shekilango hapo. Ukiuliza tu Hosana, Emmanuel Hosana watakwambia.
Haya, sawa.
Naomba ukate simu nimpigie mtu mwingine.
Haya, sawa.
Halo? Imekata. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa Mungu unateseka sana, usiogope. Mungu anaenda kutenda mema. Hata kwa huyu mama ameteseka ambaye ametoka piga simu hapa, ni kama vile unajua kila mtu ana matatizo yake kwenye hii dunia. Tatizo enda la huyu mama amepiga sio tatizo lako. Lakini nataka niseme kwamba Mungu aliye hai anaenda kutana maisha yako. Msiba wako unaenda nyamaza kimya. Mateso yako yanaenda simama kwa jina la Yesu. Kila jambo mbaya lililokuinukia kwenye maisha yako, Biblia inasema kwenye ile Methali, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, huwaokoa waliopondeka roho. Yawezekana kwenye nafsi yako hapana amani tena, kila kitu kimeharibika. Oh, haleluya. Nitasoma message, yuna ametuma message. Bwana Yesu asifiwe pastor. Kwa jina naitwa Angela. Mimi nasumbuliwa na uvimbe kwenye kizazi. Pia nahitaji kupata mwenza wangu. Oh, haleluya. Mungu akusaidie sana Angela. Hiyo uvimbe ulioko kwenye tumbo lako, acha malaika operation yapite pale ulipo.
Kwa jina la Yesu.
Acha usikie ishara ya malaika wa Bwana kupita pale ulipo Angela.
Kwa jina la Yesu. Muujiza
Mungu, jina la Angela. Biblia inasema kwamba Waisraeli watajua kwamba wewe ndiye utitaye kwa jina lako.
malaika ponyaji kwa jina la Yesu. Neema kwa jina la Yesu.
Bwana, kwa jina la Angela naachilia nguvu ya uponyaji.
Tangaza uponyaji, tunatangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana ayasikie mabadiliko. Anahitaji pia kupata mwenza.
Kwa jina la Yesu.
Bwana msaidie. Wanaume wote wazuri ni wako kwenye hii dunia, mletee anayemfanana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai.
Katika jina la Yesu.
Lakini Angel alimaliza na kusema hivyo tu, mbarikiwe sana. Ni kwamba Angel amebarikiwa sana na Mungu akubariki Angel. Kesho jitahidi kufika pale Sinza Lego Hosana Church barabarani. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mtoto wa Mungu, nikwambie kwamba Mungu ana mpango mzuri juu yako. Haleluya. Apostle, kuna kitu kimoja ambacho watu huwa kinawachanganya sana. Unajua kuna vile watu wanavyokuona, kuna vile wewe unavyojiona, na kuna vile Mungu anavyokuona.
Ndio. Unaona anavyokuona.
Ukisoma katika Luka ni kwamba Yesu aliambia wanafunzi na tuvuke mpaka ng'ambo. Oh, haleluya. Lakini kule ng'ambo kuna mgerathi mmoja anakaa makaburini. Watu wanamjua ni mtu aliyeshindikana. Watu wanamjua ni mtu asiyekuwa na thamani. Watu wanamjua ni mtu ambaye ni kazi yake ni kujichana kwa mawe na kwa kupiga kelele. Lakini Yesu alipofika ng'ambo, oh haleluya, haleluya. Kwa sababu gani Yesu aliambia wanafunzi tuvuke mpaka ng'ambo? Yesu aliona kuna big pastor kule ng'ambo ambaye anakaa makaburini. Kwa kuna watu wanakuona kwamba wewe ni wa style fulani, lakini Mungu anakuona wa namna nyingine. Kuna watu wanakuona wewe ni wa kulia, lakini Mungu anakuona sio wa kulia. Kuna watu wamekujua wewe ni mtu wa kuumwa sana, mwenye magonjwa mengi, mwenye kukataliwa, mwenye kuchukiliwa, lakini Mungu anakuona mtu mwenye kibali. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kupiga simu. Kuna vile haleluya, haleluya, unaweza ukapiga tena simu, unaweza ukaendelea kupiga simu, tazidi kupokea. Kuna mwingine anatuma message hapa, ametuma message hapa, ni wawili hapa, anasema hivi, huyu anasema hivi: hello Bishop, naitwa Chedie Ndem, mimi nasumbuliwa na roho ya kutokukubalika. Kuanzia sasa acha kibali cha Bwana kiwe juu yako.
Asante.
Yes.
Kuanzia sasa acha Mungu akukubalishe.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa pokea kibali chako.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya kukufanya ukataliwe ikavunjike na iondoe usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana aanze kukukubalisha kwa jina la Yesu. Na mwingine naye anasema, au ni yule tuliyemwombea, anasema amen, nimepokea na kuja. Amen. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Hata utapigia tu hii namba ya simu ukiwa umepata usumbufu kidogo njiani, utaelekezwa mahali kanisa ilipo. Kwa hiyo tuombe na wewe kwa mwisho, maana namba iko hapo chini, utaendelea kupiga simu. Si tumejitolea, unajua sisi ni sadaka.
Amen.
Yaani sisi hatuoni thamani yetu.
Ndio.
Thamani yetu ni kukuhudumia wewe. Thamani yetu ni kuhakikisha tumekusaidia wewe. Yaani utaendelea kupiga simu muda wote, tutakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo sipate tena shida yoyote. Kwa hiyo unaweza ukasogelea TV yako, ukaweka mkono kwenye TV yako. Amini. Kuna kitu Bwana anataka kifanya kwa dakika hii. Wewe sogelea TV yako, uweke tu mkono kwenye TV, weka tu mkono namna hii kwenye TV. Weka tu mkono namna hii kwenye TV, ushike TV yako vizuri, afu fumbe macho yako, afu uinue imani yako. Kuna jambo Bwana anataka alifanya. Nasikia kuna nguvu za Bwana zina operate.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna neema, kuna ishara ya kiungu.
Hallelujah.
Haleluya. Nitakaribisha watumishi wa Mungu Mzee Endro na Enoch, watakuja watasema nyuma yetu. Tunataka kuomba, tunataka command power, tunataka kuachilia mafuta ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Tunaomba. Okay, weka mkono wako, weka mkono wako hapo kwenye TV yako. Weka mkono kwenye TV yako, weka. Anza inua moyo wako, fumba macho yako. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasimama kupambana na kila roho
Baba, katika
Tunaomba
ya uharibifu.
Mungu, naachia nguvu, mamlaka
Bwana, nakemea kila nguvu za giza, kila roho za uharibifu. Bwana Yesu, tunaomba kuanzia dakika hii.
tangu sasa, yeyushe urejesho ufanyike, urejesho wa afya, roho ya nzige iliyokula na kutafuna ikaachie maisha yake, yakaachie sura, yaachie watoto wake, yaachie biashara yake, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, napiga kila roho za uharibifu. Bwana Yesu, natangaza urejesho wa watoto wako. Yesu, nguvu ya mapepo iende ikaachie maisha ya watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, naomba amen. Tunatangaza kwa jina la Yesu. Bwana, naachilia uponyaji kwa watoto wako hawa walionewa, wanaoumwa. Bwana, achilia nguvu yako ikapite. Mungu ndiye hai, Mungu nayetenda, Mungu nayetenda. Napita kwenye maisha ya watoto wako, napiga roho za mauti, napiga roho za uharibifu, napiga roho za kichawi, wale wanaotendwa vibaya, wale wanaolishwa vyakula usiku. Mungu, naachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea uponyaji wako, pokea muujiza wako, pokea kibali chako, pokea amani yako, pokea mwenza, pokea biashara yako, pokea amani yako. Nabadilisha hali ya hewa. Umekuwa mtu wa kulia sana, kuanzia sasa nabadilisha maisha yako kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, the name of Jesus. Kuanzia dakika hii, Bwana Yesu, natangaza uzima wako. Bwana, namimina nguvu ya Roho Mtakatifu ikapite. Baba, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako, wakumbuke watoto wako. Roho wa Bwana pita, Roho wa Bwana ponya, na achilia nguvu yake ikamguze kila mmoja aliyekaliwa na mapepo, aliyekaliwa na magonjwa, aliyelishwa vitu vibaya, akatapike kwa dakika hii, akatapike uchawi kwa dakika hii, akatapike uchawi kwa dakika hii. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I command, I command, I declare in the name of Jesus. E Bwana, namponya, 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 namponya kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita, Roho Mtakatifu pita.
Asante Bwana, asante Mtakatifu, asante asante
The name of Jesus. Hali ya hewa naibadilisha. E Bwana gusa, e Bwana gusa, naachilia uponyaji, naachilia uponyaji.
badilisha Bwana, Baba shakata kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
E Bwana, nateka anga hilo, nateka anga hilo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana pita. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus.
damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Pokea haki yako kuanzia sasa. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea afya njema, pokea afya njema, pokea amani, pokea kibali, pokea muujiza wako, pokea amani yako katika jina la Yesu.
Haleluya. Pokea, pokea, pokea.
Kwanza dakika hii naomba hivi, amen. Tumsikilize huyo kwa dakika moja. Halo,
Bwana Yesu asifiwe.
amen. Karibu Jesus.
Asante. Naomba mwanangu na mtoto wangu anaitwa Francis anasumbuliwa na kifua.
Katika jina la Yesu hicho kifua kikamwachie. E Bwana, mtoto anayesumbuliwa na kifua kikaachie kwa jina la Yesu. Amen. Unapatikana wapi mama?
Napatikana Salasala.
Salasala. Mama, chukua hatua. Kesho saa 8, kuanzia saa 8 ufike pale Sinzalego Hosana Church barabarani, utaliona kanisa kubwa la vioo.
Na Jumamosi pia utakuwa na maombi kuanzia saa 2 mpaka saa 6. Jumapili itakuwa ni hitimisho la kongamano. Watu wanamuona Mungu. Mama, usisubiri, mtoto ni hazina yako, mtoto ni faida yako. Usisubiri, we fika pale kesho na Mungu atakubariki sana.
Amina.
Kuna mmoja ameleta message yake hapa, anataka kujua mahali kanisa lilipo.
Amen.
Kanisa liko Sinza, Sinza Lego.
Yes.
Kama unatoka upande wa Sinza, kanisa liko kwenye mkono wa kulia kwenye kituo kinaitwa Lego. Kwenye mkono wa kushoto kwenye kanisa liko juu la gorofa la vioo. Lakini kama unatoka Shekilango, kanisa liko kwenye mkono wa kulia. Pale uliza tu Lego ni wapi, utakuta kuna kanisa liko pale, alafu tutakukaribisha. Inaitwa Emmanuel Hosana Church, Sinza Lego.
Sana Church Lego.
Inajulikana, ni kituo cha barabara kiko pale, na Mungu akubariki sana.
Wenda tu niseme pia kwa walioko Tegeta ni kupanda magari ya mawasiliano. Ukifika pale mawasiliano ni dakika 5 kutembea kusogea hapa barabarani Lego, utaona ni kanisa linajulikana pale, ni lenyewe kanisa liko barabarani la vioo, na Mungu atakubariki sana. Pia usilale, ni wakati wa kuamka, wakati wa kupambania haki yako, na Yesu yupo na anatenda. Acha kukata tamaa, acha kupata hofu. Nampokea mtu mwingine. Halo? Mtandao unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda wetu umekwisha, lakini tena narudia kutoa location ya kanisa. Kanisa linapatikana Sinza Lego. Ukitoka Sinza ni ukishavuka ile daraja la Mugabe tu, yani kanisa liko kushoto. Ukitoka Shekilango, ukishavuka Rombo View, ukishavuka tu pale Rombo View pale utaona kanisa lipo barabarani mkono wa kulia, na utafika pale kesho, utaingia pale, utakutana watumishi wa Mungu, utakutana maashazi, watakuelekeza vizuri. Na hiyo kesho ukifika kuanzia saa 8 nitakutana na wewe. Na hiyo hiyo kesho tuna ibada ya tofauti sana, kuanzia saa 10 tunaendelea na kongamano letu. Pia usisahau kwamba kongamano letu limebaki na siku 3 peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Jumapili itakuwa ni hitimisho, lakini Jumamosi tutakuwa na ibada kubwa sana, kubwa sana kuanzia saa 2. Na Roho Mtakatifu alitusemesha kwamba watu waje na maji. Ukiweza hata kuja na lita 10, njoo na lita 10 za maji, tutaombea, utakunywa kama ni lita 1 hapo, maji mengine utaondoka nayo. Tumeombea maji sababu Roho Mtakatifu alitusemesha kwenye siku ya 3 ya semina yetu, na hatuwezi kupuuzia kitu cha Roho Mtakatifu. Nakumbuka semina iliyopita niliombea maji, wale wamama waliokuwa wanashuhudia pale kwamba walikuwa na bleed miaka yote hawableed tena, ni kwa ajili ya tena Mungu tulivyorudia kongamano, maana hiyo kongamano limejirudia mara mbili. Mungu akanisemesha kwamba tena kwenye Jumamosi ya mwisho watu waje na maji, utayabariki, sio utachukua kwangu, utayanunua wewe huko, utakuja nayo. Hata pale tu Lego pale tu ukiingia kanisani pale kuna maduka wanauza maji, utanunua pale, utaingia nayo ile Jumamosi saa 2 asubuhi pale kanisani, nitaombea hayo maji, utakuwa ni ushuhuda kwenye familia, utakuwa ni kielelezo kwenye familia. Kwa hiyo karibu sana, tumebaki na siku 3 peke yake za kongamano letu. Lakini pia kongamano likiisha, ratiba za ibada zetu ni kila Jumatano saa 10:30, Ijumaa saa 10:30, Jumapili saa 2 asubuhi. Ile Ijumaa ni saa 10:30 jioni na Jumatano saa 10:30 jioni. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Wewe bado namba iko hapo, utaendelea kupiga, utaendelea kupokea hata kama tumetoka hapa studio, tutaendelea kupokea na kusaidia. Afu ukipiga baada ya hapa ndio utasaidiwa zaidi na ndio utaweza kusaidia zaidi sana. Mungu akubariki sana. Muda wetu hautoshi, lakini tuna imani kwamba tutakupa matangazo. Endelea kutufuatilia kwenye Ebeneza TV na Mungu atakusaidia, utapata matangazo yetu sana. Kwa hiyo uwe na kawaida ya kufungua Ebeneza TV mara kwa mara, utapata matangazo yetu zaidi na Mungu anaenda kukusaidia, hutabaki kama ulivyo. Kwa mwisho niseme ni wakati wa kuwekwa huru, wakati wa ukombozi umefika. Yesu akapite kwenye maisha yako. Baba uwabariki.
Yesu, yeyote aliyetufuatilia asibaki kama alivyo, uyabadilishe maisha yake, uyainue maisha yake. E Mungu, leta faraja katika maisha yake. E Mungu, badilisha historia ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, acha nitangaze nguvu yako juu ya watoto wako, uwainue wanaolala kwa shida wasilale kwa shida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Usisahau Jumapili hii ni hitimisho la kongamano letu. Watu wenye magonjwa wa aina yoyote, wenye shida mbalimbali, mufike Jumapili saa 2 kamili Sinza Lego Emmanuel Hosana Church. Ni kanisa pekee yake liko pale barabarani la vio, kanisa kubwa sana la AC. Utafika pale, utaingia, utamwona Mungu na Mungu akubariki sana. Amen. Amen.